Yao wameiandaa na wamesema ukienda sasa hivi hiyo nyundo hawapigi kwenye ugoko, wamepanda juu, watapiga kichwani. Wapeni hizi salamu, na hii sample inakwenda kuonekana Benjamin Mkapa tarehe 12 pale, itakwenda kuonekana pale jinsi gani nyundo akikamata Andy Boyeli tembo ule mnyundo akiukamata akiweka kwenye kichwa cha mtu. Hey, hey. Mtaona vizuri mnyundo akiushika Ibrahim Bacca na Frank Assinki na Jobu pale na Mwamnyeto pale nyuma pale, ulete wachezaji wako wa thank you wao wakutane na nyundo lile la Bacca pale. Tafuta matatizo, tafuta shida, unatafuta shida ndugu, unatafuta shida, tafutiana lawama. Na uzuri sasa hivi hapa tunaelekea kufunga dirisha la usajili. Kwa kama kutumia muda vizuri, tusilaumiane mbele hapo. TFF kama wangefunga hata leo tu, tusilaumiane mbele hapo. Muda wa kutosha ulikuwepo wa kufanya usajili na kuandaa timu. Sisi tumeshaandaa timu yetu na tumeshatoa nyundo letu hilo, tunakwenda kwenye kazi sasa. Kwa hiyo tarehe 12, wananchi wenzangu, wanayanga wenzangu, njooni kwa wingi Benjamin Mkapa. Nyie mtakuwa watu wa kwanza wenye bahati kushuhudia mnyundo wa Yanga ukifanya kazi kwenye vichwa vya watu. Na kwa sababu Bandari ametoka Kenya na Wakenya katikati hapa nao walikuwa wanatupiga piga maneno sana, nyundo itaanza naye kwa jirani. Tapiga Bandari kichwani, wapeleke nyumbani salamu. Bana, kule sio kuzuri kule. Kule ukifika unapokelewa vizuri, mnapiga story, baada ya hapo nyundo. Kwa bana nitumie fursa hii kuwaomba wanayanga jamani. Tukateni tiketi. Zimeshaanza kuuzwa. Tiketi zilizokwisha ni za VIP A. VIP B zipo 30,000 tuwaini, VIP C zipo 15,000 tuwaini, machungwa 10,000 zipo, mzunguko 5,000 zipo. Makao makuu, station za Yanga kwa njia ya simu, nunua tiketi yako mapema.